Kule China. Na wengi wa Wakenya wanasema ni ziara ambayo pia inatarajiwa, bali na uhusiano, wengi wanazungumzia masuala ya madeni, lakini kwa upande wake John Mbadi ambaye ni waziri wa masuala ya hazina ya kitaifa anasema uchumi wetu unakuwa. Hii ziara ya China ni madeni mengine tunaenda kujitafutia
Liz, kumbuka ya kwamba Rais William Ruto daktari alikuwa amezuru Marekani mpaka akakuwa accorded state, akapewa reception nzuri sana pale. Wakati huo Joe Biden alikuwa rais wa Marekani, na kulikuwa na matarajio kubwa ya kwamba ule naibu wake Harris angeweza kupata urais, lakini Trump akaweza kuchukua kiti cha urais pale pale Marekani. Na alipochukua hiyo kiti cha urais, tumeona kwamba kumekuwa na lot of some sanctions, kumekuwa na mambo ya deportation, kumekuwa na mambo ya tariffs ambazo tumeziona kama USAID imeweza kupoteza a lot of support from the American government. Na unajua USAID imekuwa ikitusaidia sana, na unakumbuka pia wakati rais alipoenda Marekani kulikuwa na ile agreement ya kwamba barabara kutoka Mombasa mpaka Nairobi itaweza, Kenya itapata usaidizi kutoka Marekani kutengeneza barabara. Na tumeona kwamba kutoka Rais Trump achukue, hiyo discussion imeweza kunyamaza kidogo. So tunaamini ya kwamba rais pia anapoenda pale anaweza kuresuscitate ile urafiki ambayo Uhuru Kenyatta akiwa rais alikuwa nayo na China.
wa China na Kenya.
So kwa sababu wakati huo a lot of things happen.
In short, matarajio yetu katika taifa
Matarajio yetu katika Marekani haija meet your, imefifia, haija meet your target.
Marekani kidogo yanaonekana kufifia.
So nafikiri rais anajaribu kufufua hiyo uhusiano, na kweli China imesaidia nchi hii. Ukiona barabara mingi, Thika Super Highway, Expressway na a lot of projects ambayo imefanyika Kenya hii ni kupitia uhusiano wetu mzuri kati ya Kenya na Uchina. So nafikiri hiyo ndio uhusiano ambaye rais anataka kuifufua ndio aweze kusaidia, kwa sababu kuna mambo mingi sana, na of course itakuja na a lot of trade-offs. Lazima you must give, it's a give and take.
Tofauti na mwaka ule mwingine aliyokwenda Marekani na delegation kubwa kidogo, hii nimemuona akishuka tu na Oburu Odinga pale na wengine wachache. Ina maana kwamba tunasoma our lessons.
Unajua Kenya is a very progressive country, na in terms of hata sisi wa Kenya kujiexpress, ukifanya makosa Wakenya atakueleza immediately kwamba hatujafurahia hilo. Unakumbuka akienda Marekani kulikuwa na private, alikuwa ametumia private jet wakati huo, na ilileta a lot of debate katika nchi hii, na nafikiri we have learned our lessons because nimeona leo rais ametumia Kenya Airways, which is good in terms of yeah.
Tofauti na wakati ule mwingine ungemuona rais akiandamana na wale ambao ni wandani wake wa karibu, wakati huu ameenda pamoja na broad based, wakiwemo wale akina Oburu Odinga na miongoni mwa wengine, ila bado Wakenya wana maswali katika mahusiano haya na ambayo yalikutoa katika kamati ya education miongoni mwa kamati zingine. Ni kitu ambacho una matumaini nacho uongozi huu wa broad based?
Unajua Liz, as much as kuna kitu pia inaitwa political survival. Ndio ukuwe rais pia lazima ukuwe na usemi kwa nchi. Hata kama wewe ni rais lazima bado ukuwe na usemi fulani na lazima ukuwe na ile political control. So hii urafiki yake ama broad based government kati yake na Raila Odinga imesaidia kiasi fulani. Amepata support kiasi fulani ambayo itamsaidia mpaka 2027.
Kwa wakati huu ni ya kumsaidia, in short unasema ni vehicle ya kumsaidia.
Itamsaidia kwa wakati huu. Inashikilia serikali mpaka 2027.
Raila Odinga, wakati ambapo tunazungumzia hilo, pia wandani wake akianzia Orengo na hii leo pia Anyang' Nyong'o wamekuwa na makali ya maswala tofauti, na nikawa nikifikiria uhusiano huu, Mheshimiwa Tim, najua wewe ni independent, ukiuangalia kwa ukaribu unaona ni kama utadumu kwa mwaka ama kwa mpaka wakati wa uchaguzi. Na yake tayari Orengo yeye ashasema kuna baadhi ya wandani kama Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama, unamsikia jinsi ambavyo anakosoa na kukosoa serikali yenyewe.
Unajua Liz, in any political arrangement Kuna wale wanafurahia na kuna wale hawatafurahia. Mtu kama Orengo, mtu kama Sifuna, hawa ni watu ambao walipata umaarufu kwa kuweza kuhujumu ama ku criticize serikali. So wakati huu wakiwa serikalini na kwa maoni yao kuna mambo ambayo hayaendi vizuri katika nchi, unapata ya kwamba they find themselves in a very difficult situation. That is why maybe hata hao wenyewe wameamua kwamba liwe liwalo. Watasimama na wale ambao wanasema serikali haifanyi kazi kwa njia ambayo inafaa. So I think sometimes wanataka kusema kwamba hawa watasimama in their own mind, on the right side of history. Hao wenyewe wamesema akubaliane nayo. Na Orengo pia alisema kwamba for a proper functional democracy that government must accept to be criticized. Nafikiri Orengo kwa ile uzoefu wake wa kukaa upinzani sana amekataa kuongea lugha moja ya broad based.
Baadhi ya wale ambao pia walikuwa wandani, sidhani sijui kwa wakati.